Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Ujerumani ni miongoni mwa mataifa ulimwenguni ambayo yamekuwa yakiunga mkono kinachofanywa na Israel. Hata hivyo, licha ya Umoja wa Mataifa kutoa ripoti yake juu ya mauaji ya halaiki, lakini juu ya ukatili uliofanywa na Israel huko katika ukanda wa Gaza na maeneo mengine, lakini Marekani imekuwa ikiunga mkono kile kinachofanywa na Israel kwa kuipa silaha, lakini pia kwa kutoa misaada mingine ikiwemo ya kifedha. Wakati huu Ujerumani nayo inaunga mkono uhalifu unaofanywa na Israel katika ukanda wa Gaza. Lakini ni kwa nini Ujerumani inaunga mkono Israel juu ya uhalifu wake? Kukaribishwa kwa serikali ya Ujerumani kwa mauaji ya kimbari ya Israel huko Gaza hakuna uhusiano wowote na hisia ya hatia ya kuelekea mauaji ya kimbari, ni tofauti kabisa. Maafisa wa Ujerumani wanajua kwamba Israel inatekeleza mauaji mengine, lakini wanajaribu kuonyesha kuwa ni jambo la kawaida, la haki na lisiloepukika. Sababu kwa nini wanafanya hivyo inahitaji uelewa wa hali ya juu. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni, Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amelaumu kile kinachofanywa na rais wa Urusi. Hayana tofauti kama yale yanayofanywa na Netanyahu, lakini wanakuwa kimya kwa upande wa Netanyahu na kumlaumu Vladimir Putin. Katika makala hii tunachambua tabia ya Ujerumani katika mwaka uliopita dhidi ya Wapalestina. Tangu Oktoba 7 mwaka 2023 hakuna nchi ambayo imekuwa kali na yenye misimamo mikali kama Ujerumani katika kukandamiza wafuasi wa Kipalestina na kuunga mkono mauaji ya kimbari yaliyofanywa na utawala wa Kizayuni huko Gaza. Siku hizi kufanya maandamano ya kuunga mkono Palestina mjini Berlin na popote pale Ujerumani kutakabiliwa na mashambulizi ya kikatili ya polisi na vyombo vya habari nchini humo. Hata hivyo, mara kadhaa raia wamekuwa wakiandamana kutokana na kile kinachofanyika Gaza. Raia nchini Ujerumani waliwahi kuandamana kupinga kile kinachofanywa nchini Ukraine kwa serikali ya rais wa Urusi Vladimir Putin, lakini pia walikuwa wakiungana na Wapalestina kupinga ukatili unaofanywa na Israel katika ukanda wa Gaza. Israel imeua raia wengi na wakati huu inakadiriwa kwamba zaidi ya raia 43,000 wameuawa katika ukanda wa Gaza, lakini Ujerumani imekipita chama cha American Democratic katika kuunga mkono utawala wa Israel na uadui dhidi ya watu wasiokuwa na ulinzi wa Kipalestina. Lakini swali ni nini kinasababisha tabia hii ya serikali ya Ujerumani na nini nchi hii inalipa kwa shauku kubwa gharama ya kutetea utawala wa Israel? Majibu ya hili ni kama vile yamefichwa katika sehemu ya historia ya Ujerumani ambayo kwa bahati mbaya ina giza nene na ni ya kuchukiza. Lakini kinyume na mtazamo mkuu, haina uhusiano wowote na mauaji ya kimbari na juhudi za kurekebisha jinai za Ujerumani za Nazi na kuwa na uhakika wa kutorudia tukio kama hilo. Ukweli mchungu ni kwamba Ujerumani haijawahi kuondokana na unazi na haijawahi kukabiliana na kuondolewa kwa sera zilizosababisha kuibuka kwa Adolf Hitler. Historia inaeleza kwamba Adolf Hitler ni moja kati ya viongozi wa Kijerumani waliofanya ukatili mkubwa kwa Wayahudi. Janga la ugonjwa wa Ujerumani katika vita vya kwanza na vita vya pili vya dunia lilihatarisha amani na usalama katika sayari na kusababisha uharibifu mwingi kwa ustaarabu wa binadamu. Baada ya vita ya pili ya dunia, kukubalika kwa mara nyingine tena kwa Ujerumani katika jumuiya ya ulimwengu kulihusiana na kutokomeza unazi. Wakati huo Ujerumani ilitakiwa tu kuwa kimya, lakini kila mmoja ulimwenguni alikuwa akiiona Ujerumani kama nchi ya kikatili ambayo iliwaua Wayahudi kwa kiasi kikubwa. Walakini Wajerumani walikuwa na bahati, kwani hali hii iliachwa hivi karibuni. Walikuwa na bahati kwani mara tu baada ya vita vya pili vya dunia, vita baridi vilianza kati ya Marekani na Umoja wa Usovieti na umuhimu wa kutokomeza unazi ulififia. Wakati huo huo, nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani zilikuwa zikijikita katika kupigana na USSR na hatimaye Ujerumani ilijiunga na NATO mwaka 1955 na mchakato wa kuondoa unazi ukasahaulika. Hakika, badala ya kuacha itikadi ya mauaji ya halaiki ambayo yangefungua njia ya mauaji ya halaiki, nchi za Magharibi ziligeuza Ujerumani kuwa chombo ambacho kingeikumbatia Israel kila mara. Ikumbukwe kwamba mauaji ya halaiki hayakuwa mauaji ya halaiki ya kwanza kufanywa na Wajerumani. Katika miaka 1904 hadi mwaka 1907, jeshi la Ujerumani likiongozwa na Jenerali Lothar von Trotha liliua asilimia 80 ya watu wa Herero na asilimia 50 ya watu wa Nama kusini magharibi mwa Afrika. Kukaribishwa kwa serikali ya Ujerumani kwa mauaji ya kimbari ya Israel huko Gaza hakuna uhusiano wowote na hisia ya hatia kuelekea mauaji ya kimbari. Badala yake kunaonyesha nia ya Ujerumani ya kurekebisha hali ya mauaji ya halaiki na kuhusiana na uhalifu wake katika historia ya kisasa.
Uhalifu wa Israel huko Gaza unawapa Wajerumani nafasi ya kuficha uhalifu wao wenyewe wakati wa vita vya dunia vya pili na vita vya kwanza vya dunia. Maafisa wa Ujerumani wanaelewa kabisa kwamba Israel inafanya mauaji ya halaiki na imeanza vita kwa madhumuni ya kuangamiza watu wa Palestina. Kansela Olaf Scholz anafahamu vyema kuhusu mashambulizi ya mara kwa mara ya mabomu huko Gaza na njaa ya watoto wa Kipalestina na mama zao. Amesikia kwamba Yoav Gallant, waziri wa ulinzi aliondolewa madarakani katika utawala wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, alianza mauaji ya kimbari huko Gaza kwa kuwaelezea Wapalestina kama kundi la wanyama. Hivi ndivyo Heinrich Himmler, kamanda uhalifu wa Ujerumani, alitumia kwa Wayahudi mnamo Oktoba 4 mwaka 1943. Na hivyo kinachofanywa na serikali ya Ujerumani wakati huu inavua ile sifa ya unazi ambayo iliifanya miaka baada ya vita ya kwanza ya dunia, ambapo Adolf Hitler ambaye alikuwa dikteta nchini Ujerumani alifanya kufu kwa mauaji ya kimbari kwa kuwaua Wayahudi wasiokuwa na hatia, akiamini kwamba Wayahudi ndio ambao walifanya Ujerumani kushindwa katika vita vya kwanza vya dunia, na hivyo Wayahudi walikuwa ni wasaliti kwa nchi ya Ujerumani, na kwa mujibu wa Hitler alidai kwamba walipaswa kuuawa. Na hivyo wakati huu serikali ya Ujerumani licha ya kufahamu kile kinachofanywa na serikali ya Netanyahu, lakini wanafanya makusudi kuunga mkono Israel katika kuonyesha kwamba wanaunga mkono kile wanachokifanya na kuficha maovu yao ya baada ya vita ya pili ya dunia. Mtazamaji, na pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.